Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitakuletea trick mpya ya WhatsApp ambayo trick hii nina uhakika 99% ya watu hawaijui trick hii namna ya kuweza kuitumia. Anzia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kuweza kujua. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe ili kuendelea kujifunza mengi zaidi. Cha kwanza kabisa nikiingia mfano kwenye namba zangu, nahitaji baadhi ya namba meseji zake zisionekane mpaka niweze kutoa lock. Hata kama nitampa simu yangu mtu hataweza kuona nilichokuwa na chat naye mpaka nitoe password kwa mtu, labda kwa watu ambao naona ni watu muhimu. Cha kufanya nitabonyeza namba yangu, mfano nitakuja kwenye namba yangu, huyu ndo mtu mwenyewe. Nitagonga kwenye sehemu ya juu hapa, nitashuka chini kabisa. Nikishuka chini kabisa kuna hii sehemu hapa ambayo imeandikwa chat lock. Hii sehemu hapa iliyoandikwa chat lock, hii sehemu ndio itatuwezesha sisi kuweza kulock chat yetu. Asiweze kuchati mtu yoyote, asiweze kuingia kwenye chati kuona nilichokuwa na kichati. Kwa hiyo nitakachokifanya nitabonyeza chat lock, then baada ya hapo nitakuja sehemu ya chini hapa ambayo imesema kuwa chat lock with the fingerprint. Mi naweza nikatumia fingerprint au pin. Kwa hiyo nita click hiyo sehemu, nita click. Nikiclick itaniuliza either confirm to use fingerprint. Naweza nikaweka fingerprint yangu. Baada ya hapo itaniambia chat now is locked. Kwa hiyo nitabonyeza okay. Kwa hiyo baada ya hapo nikija nikifungua, kama unavyoona chat yangu inaonekana iko locked. Nikitaka kuifungua nikiona zile zilizokuwa locked, nita click hiyo sehemu, nitaweka fingerprint, then itafunguka, nitaona nilichokuwa na chat. Nikirudi chat yangu itakuwa locked. Nikitaka kufungua nitabonyeza, nitaweka fingerprint, chat yangu itakuwa unlocked. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kuturn on notification.